Bana, kila unaponitazama kuna jambo jipya, na jambo jipya leo ambao niko nalo, ninayo shilingi 100,000 kwa yule ambaye ataweza kuniambia kama kuna chimbo zuri na jipya na lenye viatu vikali kama hivi. Wewe utaniambia au unaweza ukanitagi tukadondoka kwenye duka hili, lakini mimi leo nimekuja kuintroduce duka jipya kabisa ndani ya mji wa Tarime. Tarime bado inaendelea kuwa kubwa, Tarime inaendelea kuwa na maendeleo makubwa sana. Na ni duka gani, liko sehemu gani? Mi ndio naku update, Mr. Update, niko hapa. Mi naitwa King Davi Baba Nani, lakini leo tuko na CEO wa duka hili. Liko wapi, linaitwaje? Tutapata kujua. Mzee, mambo ni aje?
Fresh kabisa bro.
Uko poa kabisa?
Fresh kabisa.
Wanakutambua kwa jina kama nani?
Kwa jina la Alpha Mwita Ezekiel.
Alpha Mwita Ezekiel, ambapo ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Tarime.
Okay.
Mtaa wa Lemtenkini.
Oh, yeah. Sawa, Mwita bana, mimi kiukweli nimekuwa surprised sana baada ya kuweza kwenye matembezi yangu nikapita nikaona bonge moja la duka. Nikasema bana, siwezi kuacha kuwasogezea wapenzi wa miguu. Tunazungumzia miguu, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini pia wapenzi ambao wanapenda viatu vizuri. Nataka nijue idea ya kuanza ili duka au idea ya kusema uuze viatu, tena ni viatu vyenyewe, ilianzia wapi?
Idea ya viatu ilikuja baada ya mimi kutafuta mguu Tarime na nikakoswa. Ndio. Nitafuta mguu nikabahatisha kwenye duka moja sitolitaja, nilikutana na mdosho, afu bado nikauziwa 105,000. Ndio boss.
Okay.
Sasa,
So hapo ndio ikakupa idea ya kufungua duka.
Ndio nikaona sasa kama mimi tu nimehangaika kiasi hichi, namaanisha vijana wa Tarime bado kwenye swala la miguu wanahangaika sana.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2024 nahisi kama sijakosea, ndio.
So ukawaza kwamba ufungue duka la viatu vyenyewe, hutaki kuchanganya kitu chochote.
Ndio boss, viatu peke yake na viwe na quality kama tunaohangaika kuagiza mjini.
Oh, yeah.
Ndio.
Sawa, mimi natamani kufahamu mapokezi sasa baada ya kufungua duka hili. Kwanza umelifungua lini?
Hii duka nimelifungua ilikuwa ina kama wiki moja hivi boss.
Wiki moja.
Ndio.
Okay. Mapokezi yako vipi kwa wakazi wa Tarime na watu ambao pia wako nje ya Tarime?
Mazuri sana, ndio, kwa sababu bidhaa zenyewe zinajiuza, naweza nikasema hivyo, ndio bidhaa zinajiuza. Na kama mtu unapenda kitu kizuri, ukiona kitu kizuri tu lazima utaelewa kwamba hichi kitu ni chenyewe. Ndio.
So kifupi, vitu unavyoviuza hapa ni vizuri, lakini pia ni original.
Yeah, najitahidi kwa hilo, quality imetulia. Ni kiatu fulani hivi ambacho naweza nikasema kwamba ukinunua kiatu kwangu ukatumia ndani ya mwaka mmoja ikaharibika, unakuja na kupa kingine.
Hebu rudia hiyo.
Ukinunua kiatu kwangu ukatumia ndani ya mwaka mmoja ikaharibika, unakuja na kupa kingine.
Du, sijui kama tunaelewana. Yaani ukija hapa dukani. Kwanza hivi duka linaitwaje? Umelipa jina gani?
Duka linaitwa Believers Shoes Empire.
Believers Shoes Empire. Kwa hiyo wewe ambao utakaye kuja kununua na hapa kiatu Believers Shoes Empire, ndani ya mwaka mmoja kikizingua unarudisha, alafu and then anakupa kingine. Sije kuiona kwa nini? Au utajiri ni ofa hiyo au?
Hapana, na tuna imani na ubora wa aina ya viatu tunavyovileta.
Sawa, kwa mtu sana anayekutazama, anataka kufika dukani kwako, duka liko sehemu gani?
Ndio.
Location iko wapi?
Ya, duka linapatikana kwenye ghorofa ya Gideon Miechi iliyopo mkabala na kanisa la Roman Catholic Au soko kuu.
Au soko kuu.
Ndio, ukishafika soko kuu tu hapo utakutana na bango lipo kwenye ghorofa la Miechi imeandikwa Believers Shoe Empire. Ukifika utakutana na viatu quality kubwa sana. Viatu ni vya rika yote, kuna casual, kuna official, kila kitu kinapatikana.
Kuna sendo pia nimeziona.
Ya, na sendo zipo kali sana, sendo za kwenda.
So utakuja uchanganye au wewe utasimama kwenye kutuvalisha miguuni tu?
Hapana, mimi kuhusu swala la miguu yenu mpo sehemu salama.
Kwa mtu ambaye amezoea kwenda kununua kiatu sehemu fulani, ni kitu gani ambacho unacho cha kitofauti aweze kufika katika duka lako hili?
Ubora. Kwenye swala la ubora ndio maana nilitanguliza kusema kwamba unachukua kiatu kwangu kikiharibika ndani ya mwaka mmoja, njoo nikupe kingine.
Kweli?
Njoo nikupe kingine.
Hata kikiroweka kwenye maji?
Hata ukikiweka kwenye maji wiki mbili, kikiharibika njoo nikupe kingine.
Sawa, kuna watu wanataka kufuatilia wako mbali mitandaoni ya kijamii unatumia Jina gani? TikTok pia Instagram, lakini pia zile delivered, kama mtu amekiona kiatu kwenye interview hii kama vinavyopita akataka, unafanya delivered au pia mtandao unapatikana vipi?
Ya kuhusu, nianze na swala la delivery. Delivery tunafanya ndani ya mkoa wa Mara bure kabisa, ya nje ya nchi, mikoa jirani hapo tunafanya bure, ila mikoa ya mbali sana mteja atachangia 50% na sisi tutatoa 50%. Ndio.
Do, hii nimeielewa sana. So kikubwa ni kufika hapa jengo la Mwihechi ghorofa, ambapo pia ndipo gym inapopatikana, gym mpya. Kwa hiyo ukiwa unapita tu, kama unataka kuingia gym, ni mlango tu, utaona viatu vipo vitakupokea na utaweza kufika hapa na kununua. Mimi nilichokipenda bana, bei yake ni ndogo sana, lakini hiyo ofa ambayo ameitoa hii itakuwa ya mwaka mzima au ni milele?
Milele boss. Yaani hiyo ni ofa endelevu kwa sababu itatupa kama challenge ya kwamba tuhakikishe tunaleta vitu vikali na original, tusimamie kwenye ubora wetu muda wote. Ndio.
Bana, tusizungumze sana, kikubwa fika dukani hapa ghorofa la Mwihechi. Duka lipo hapa, ndio duka pekee tu linauza viatu, mtu asikudanganye. Hilo ndio duka pekee ambalo unauza viatu Tarime nzima, Nyamongo, Sirari, dukani hili ni moja. Kwa hiyo fika hapa, pata kile ambacho unakitaka. Tamko lako kwa vijana, wazee, maana nimeona pia una viatu vya watu wa ofisini, yaani hujabagua. So tamko lako ni lipi?
Kuhusu usalama wa miguu yao, naomba waniachie mimi kwa Tarime hii na kanda ya ziwa nzima, waniachie mimi. Yaani kuhusu usalama, kuhusu unatokaje miguuni, kwangu mpo mikono salama.
Mimi sina cha kuongeza, fika hapa. Asanteni sana.